Hapo kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusu uteuzi wa viongozi mbalimbali uliofanywa jana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao wamegusa ofisi yake kwa kuteua na kuwapangia majukumu mengine waliokuwa watendaji katika ofisi hiyo. Naam, katika mabadiliko hayo amegusa watendaji wanne katika ofisi yake, ambapo amemteua Zuhura Yunus aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana na ajira. Pia amemteua Felista Mdemu aliyekuwa msaidizi wa rais maendeleo ya jamii kuwa naibu katibu mkuu wizara ya maendeleo ya jamii, wanawake na makundi maalum. Mwingine ni Petro Magot Itozia aliyekuwa msaidizi wa rais siasa, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Aliyekuwa msaidizi wa rais masuala ya sheria Nehemia Mandia, yeye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu ya Tanzania. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu mabadiliko hayo.
Na kutoka hawakuingia na kutoka kwa ubaya, wameingia na kutoka na kupewa nafasi nyingine ambazo nazo pia ni za kumsaidia Mheshimiwa Rais, kwa maana kwamba kwa utumishi wa serikali ama kwa utumishi wowote ambao unatumikia wananchi, tujue ya kwamba hakuna mahali ambako utakaa udumu siku zote za utendaji wako. Ni nafasi ambayo umepewa dhamana, na inapofika kipindi ambacho unaweza ukaondoka, basi unaondoka unaenda kwa nafasi nyingine.
Inawezekana kabisa kwamba wamefanya vizuri sana, na kwa kuona ule uzuri walioufanya kwamba sasa waende na taasisi nyingine walete uunganishi, yani wafanye muunganiko wa mawasiliano niliyosema ndani ya taasisi, nje ya taasisi na serikali. Angalia serikali zote duniani, huwa hakuna mtu ambaye ana nafasi ya kudumu. Anafika, anafanya kazi, anaondoka, anakwenda sehemu nyingine.
Ni kuchanga karata za kisiasa. Hii ni 2024, 2025 kwa mwanasiasa ni karibu sana. Kwa hiyo unahitaji kufanya maandalizi ya kutosha, na yawezekana ameona kwamba anahitaji ajipange vizuri zaidi, kuwa na watu wapya, ama kwa mawili, watu wapya kwa maana ya kumsaidia kitaaluma, kwa sababu tutaangalia atakaowateua kushika hizo nafasi zao wana mwelekeo upi. Ama jambo la pili, kumsaidia sio kitaaluma, labda kisiasa. Yawezekana anaona kwenye upande wa utaalamu anapwaya kidogo kusaidiwa, pengine atahitaji wataalamu zaidi, ama labda pengine atahitaji magwiji zaidi watakaomwelekeza kwenye njia ya kisiasa. Hili tutaangalia wale watakaopata hizo nafasi.